Wa Lagos una shamrashamra si haba, ukiwa ni kitovu cha shughuli za uchumi hapa Nigeria. Wakazi hapa huchapa kazi takriban masaa 8 hadi 10 kila siku, lakini pia hutumia masaa 30 kila wiki barabarani kutokana na msongamano wa magari. Hata hivyo, kupata chakula ni jambo la lazima. Niko hapa kukutana na wajasiriamali wa mchuzi spesheli ambao ni maarufu sana hapa, ili nione wanavyopambana na changamoto hizi na kuwapatia wakazi lishe ya kila siku.
Mlo si mlo nchini Nigeria pasipo na mchuzi uliotengenezwa kwa kutumia viungo maalum. Hivyo basi yashangazi kuona kikundi kipya cha wajasiriamali wa vyakula kikiibuka ili kutosheleza hitaji la michuzi spesheli haswa kwa wafanyikazi wa mijini.
Please come in.
Karibu.
Hey, Tosin, habari yako?
Fine, thank
Salama sana Charles.
Leo unatengeneza chakula gani?
you. Yeah, I'm making
Napika vyakula vya baharini ama okra.
Nieleze kwa nini watu wanapendelea sana mchuzi huo ambao unaotengeneza.
It's really rich.
Ni chakula kilicho na virutubishi. Kuna viumbe vingi vya baharini kama vile kaa, kamba, konokono na samaki.
Fresh fish.
Ulianza vipi biashara hii yako ya mchuzi?
I realized that someone to actually because
Niligundua kuna hitaji la upishi wa michuzi haswa kwa watu walioajiriwa kwa sababu kuna usumbufu mwingi sana kwa wafanyikazi hapa Lagos.
because it's
Unaenda kazini asubuhi mapema na kurudi usiku. Hivyo basi ni vigumu kupata muda wa kwenda sokoni kununua viungo ili kujipikia mchuzi.
whereby you don't work going to the market to get
Ndio maana nikafikiria hii ni fursa nzuri ya biashara.
I think this is actually a business.
Na mnaweza kunieleza ni aina gani za mchuzi ambao watu wanapendelea sana hapa Lagos?
Okay, well, basically they go for food that
Kwa jumla wanapenda vyakula vilivyopikwa kwa kutumia viumbe vya baharini, nyama ya ng'ombe au hata mbuzi.
soup that just usually catfish, then the goat's meat as well. Let's do this. How do we this before?
Je, ina pilipili nyingi sana?
Oh, well.
Kidogo tu.
I'm glad you like.
Nimefurahi unaipenda.
Sasa sahani moja kama hii unaweza kuiuza kwa pesa ngapi?
I sell
Nauza bakuli la lita 2 kwa dola 15.
dollars.
Huku idadi ya watu jijini Nigeria ikiwa ni zaidi ya milioni 20, fursa ya biashara kama hizi ni kubwa hata zaidi. Utafiti wa Statista unaonyesha kuwa uagizaji wa vyakula mitandaoni nchini Nigeria uliingiza mapato ya dola milioni 244.8 katika mwaka 2018.
Katika kitovu cha biashara ya mchuzi ni upatikanaji wa viungo bora. Je, wajasiriamali hawa wanapataje viungo vyao? Nipo sokoni hapa Lagos nizungumze na mmoja wao na pia tuweze kununua baadhi ya bidhaa.
1,000.
Tayo, habari yako?
Habari, nimefurahi kukuona.
See.
Nimefurahi kukuona pia.
Yes. Oh,
Nipo sokoni kununua baadhi ya viungo vya michuzi.
get some of my soup ingredients. Yes, would you like
Je, ungependa kuja nami? Nafikiri uje nami tu.
Yes, please.
Nieleze unanunua nini leo?
I'm buying
Nanunua ogbono inayotengeza mchuzi wa ogbono.
soup. Madam, how much?
Kikombe kimoja ni fedha kiasi gani?
How much last?
Dola 4.
Okay.
Sawa sawa.
Bidhaa gani?
This is a
Hii inajulikana kama egusi, ni kama mbegu kavu ya tikiti inayotengeza mchuzi wa egusi.
For egusi soup. Yes, and this is
Na hii ni pilipili. Naelewa Afrika Mashariki hawali pilipili kwa sana,
Africans are not so big on chili pepper, but this is
lakini hapa kwetu Afrika Magharibi pilipili ni kiungo muhimu katika mapishi. Ni muhimu sana.
So this is very essential.
Kwa hivyo ukinunua viungo hivi vyote unaweza kutengeneza aina ngapi za mchuzi?
Okay, this is
Hii inatumika kupika aina tofauti ya mchuzi, sawa na hii hapa. Lakini zote zinaliwa sana hapa Nigeria. Hii inatengeza mchuzi wa egusi na hii hapa inatengeza mchuzi wa ogbono.
Make egusi soup. This can make ogbono soup. Yes.
Na kwa jumla katika biashara yako unatengeneza aina ngapi za mchuzi?
Different kinds of
Aina tofauti ya mchuzi. Tunapika michuzi yetu kulingana na mahitaji ya wateja.
Cook our soups based on our customers' orders.
Kwa vile naona kuna viungo vingi, kununua viungo hivi kwa wakati ambao unafaa, kuna umuhimu gani katika biashara yako?
Okay. These
Viungo hivi ni muhimu sana. Ni msingi wa michuzi tunayoandaa. Kwa mfano, hauwezi kupika mchuzi wa egusi bila punje za tikiti. Kwa hivyo huwa tunanunua kwa wingi ili mteja anapoagiza mchuzi kwa dharura, basi tunaweza kumuuzia.
Up on these ingredients so that when we have orders that need to be delivered within a short period of time, we have something to fall back on.
Asante sana kwa muda wako basi.
Nimefurahi kuonana na wewe, asante sana.
Madam.
Sir, how are you?
Fine, good afternoon.
Good afternoon. Kwa Wafanyabiashara katika sekta ya vyakula, kuandaa lishe mezani pa mteja kwa wakati ambao unafaa ni jambo la muhimu sana, licha ya kuwa na changamoto kama vile msongamano mkali wa magari. Hebu basi tukutane na mjasiriamali mmoja ambaye yuko katika pilka pilka za kuwapelekea wateja wake chakula, na ni sharti niepuke msongamano huu, kwa hivyo nitatumia pikipiki. Ayo, habari yako?
Oh, hello.
Habari, nimefurahi kukuona.
See you.
Pia mimi nimefurahi kukuona. Naona chakula kishaiva.
Yes, I'm just finishing up an order.
Ndiyo, umenipata kama nimemaliza kuweka chakula ambacho nawapelekea wateja wangu.
Like this is the lunch delivery.
Unaweza kunieleza wateja wanapataje chakula chako?
But for people order right now, via my social media because that is where I do my
Watu huagiza vyakula kwa kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu hapa ndipo naitangaza biashara yangu kwa sasa.
I tell them about my lunch service, about how to get it delivered, and all of that.
Nawaambia wateja wangu kuhusu vyakula ninavyouza na jinsi ninavyoweza kukiwasilisha na mambo kama hayo.
They also contact.
Chakula kikitoka hapa kwako, kitamfikia mteja kwa takriban muda upi?
I advise people to order a day before, but for people that don't have that time or don't do that, you have the time, you have the grace to order until 9 a.m.
Huwa nawashauri wateja kuagiza vyakula siku moja mapema kabla ya siku yenyewe, lakini pia ninawapa nafasi ya kuagiza hadi saa 3 asubuhi kwa sababu huwa napika chakula kingi kidogo na hivyo huwa na sahani kadhaa za ziada.
every day, because I try to make extra plates.
Lakini kuagiza baada ya saa 3 huenda ikawa vigumu kushughulikia ulichoagiza.
But anything after 9 a.m., you might not be able to accommodate your orders.
Changamoto za kuwapelekea wateja chakula hapa na pale hapa Lagos ni zipi?
Logistics is the major challenge we have in Lagos.
Usafirishaji ndio changamoto kubwa katika biashara ya vyakula hapa Lagos kwa sababu ya hali mbaya ya barabara, na wakati mwingine kampuni za uchukuzi hupoteza muda wakati wanapotuma mchukuzi wa pikipiki, na saa nyingine wanachukulia chakula kama bidhaa tu nyingine ya kawaida.
Sometimes due to bad roads, sometimes due to bad delay for the logistics company. Sometimes they don't send their riders early and they take food delivery like other deliveries.
Unajua, chakula lazima kimfikie mteja kwa wakati mwafaka.
And you know, if your food doesn't arrive on time, it's a problem.
Kwa mfano, kama chakula kikimfikia mteja saa 7 badala ya saa 6 ya mchana, hiyo hairidhishi kabisa.
For example, if it's lunch and it's supposed to get there for 12 o'clock and you end up getting it there by 1, it doesn't make any sense.
Naam, naona chakula kitayari, tunaweza kupelekea mteja.
Oh, yes.
Ndiyo, twende hivi, mchukuzi anatungojea.
We'll just walk down there to the rider waiting.
I'm very, very busy
Nina majukumu mengi sana pale kazini. Sina muda wa kupika pale nyumbani ama hata kukaa chini na kufurahia chakula.
I don't have time to cook at home, to eat, or I try to order for soup online.
Hivyo basi naagiza mchuzi mtandaoni na hadi sasa huduma yenyewe inanifaa sana.
And soup delivery online has been so fantastic, and it has been experience for me.
Je, ni vipi wajasiriamali kama hawa wanaweza kuchuma faida kutoka kwa biashara zao? Hii hapa ndiyo siri ya mafanikio yao.
My secret ingredient in success is consistency.
Siri ya kufanikisha biashara hii ni kuwa thabiti.
When you're consistent, when you hone your craft and get better at what you do, your customers will be glad to refer and come back themselves.
Unapokuwa thabiti, unakuza ujuzi wako na kuwa bora kabisa katika kazi yako. Na wateja wako wanafurahi na watakuelekezea watu wengine na kurudi wenyewe.
My one thing
Maarifa yangu ili kufanikiwa kwenye biashara ni uhusiano mwema na wateja. Huwa nasikiliza maoni yao na kuboresha huduma yangu.
in business, you must never be complacent.
Katika biashara usiwe mwenye kuridhika kirahisi, kwa vile hii ni tabia ambayo inaua biashara.
Complacency is an evil that kills business, because there are other people that are looking up to you that want to be like you.
Kumbuka kuna watu ambao wanakutazama na kutaka kuwa kama wewe.
So at every point in time, you must never relax.
Kwa hivyo kila hatua unayopiga maishani usitulie ukajisahau.
You must always try to get better.
Lazima ujaribu kuwa bora kila wakati.